Chana
Kaka salamu tu tatu. Nne. Takbir. Tano kaka. Bwana umeiona hiyo? Sasa nikitoa vya ndani warudisha.
ita watu
Msinikoromee, nibembeleze. Hapa natajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
atakubembeleza APR.
Niulize kwa mtu.
Sheikh Kaporo kasema michezo inaruhusiwa, APR haruhusiwi.
Haya, tumepata ruksa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti ambaye kwenye baraza yetu ya leo yeye ni mgeni wetu rasmi, lakini naomba kutambua uwepo pia wa wajumbe wa Baraza la Ulama ambao tuko nao hapa. Vivyo hivyo kwa katibu mkuu wa BAKWATA Dr. Nuhu Mruma, ni babangu huyo baba.
Ndio maana amekutunza.
Lakini pia tuko na naibu kadhi mkuu ambaye tuko naye hapa, baba yetu Kiimani, baba yetu kwenye msikiti ambao mara nyingi tunapata sala yetu ya Ijumaa, Sheikh Walid bado ni kaimu kaka. Ushakuwa sheikh, ushavuka huko. Sio shida sana. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyeji wetu kwenye mashindano ambayo anatarajia kufanyika tarehe 31. Tuko pia na mshauri wa Mufti ambaye tuko naye hapa sambamba na katibu wa Mufti. Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Yako mambo machache ambayo tungependa kuzungumza kwa sababu mengi yashazungumzwa. Mimi binafsi na mimi ningependa kuwasilisha ujumbe wangu japo kwa uchache. Mheshimiwa Mufti hapa ambaye ni mgeni rasmi kwetu leo, yeye amezungumza kwa upande wake na nafikiri amemaliza kila kitu. Ni ngumu sana kupanda kwenye maneno ambayo ameshayasema mkubwa wako kiimani, mkubwa wako kiumri, lakini mkubwa kwenye kashatangulia, yuko mbali naye kashavuka huko. Kwa hivyo kama ambavyo ametangulia kusema ndugu yangu Ahmed, hivi ndugu nimeitoa wapi? Kwenye Uislamu hapo. Hapo kwenye Uislamu ndo kuna undugu wetu. Umesalimika?
Ndugu yangu ni huyu hapa, tuko wote michuano ya kimataifa,
Alimaliza nafasi ya nani? Alimaliza nafasi ya nani? Zimo hizi jamani kwenye hapa anatajwa Mwenyezi Mungu, acheni na mambo ya mpira.
tumekaa siku 7 kwenye Champions League.
Na nyinyi bado hamjaanza Confederation. Mnacheza la mdogo wetu. Kwenye mpira wa miguu iko slogan ambayo tunaitumia inaitwa play fair be positive.
Sio tunaipata kodi.
Cheza kiungwana, unaharibu mazungumzo. Cheza kiungwana, kuwa chanya. Maana yake mpira si uadui, mpira si vita, mpira si namna yoyote, bali furaha, mazoezi, na kama ambavyo anatukutanisha hivi kwa pamoja, ndio maana mnaona leo nimekaa nao wawili, wamebahatika kukaa na mimi leo. Lakini kikubwa zaidi ni sisi kutoka kwenye mpira wote watatu. Ukweli ni kwamba vinginevyo tusingelikuwa hapa mbele ya viongozi wetu. Tunajifaharisha mbele yenu wanahabari, tunajifaharisha mbele yako Mheshimiwa Mufti, Baraza la Ulama na viongozi wote, kwa kuwa sisi ni vijana wa Kiislamu ambao alhamdulillah bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah inapepea vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo na ni furaha sana kuwa mbele yako. Sasa tukitoka kwenye hiyo ya mpira wa miguu ambayo ni ya kwetu sisi, tuje ambapo atakuwapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi. Yeye kwenye namna yake ambako watu wengi wanamfahamu kama kiongozi tu wa kiserikali, anachukuliwa kama mwanamke tu kawaida, lakini kwa watu wengi ni mwanamke wa Kiislamu. Na tumeona daraja ambayo taifa letu imesogea tangu yeye kushika hatamu mpaka hapa leo. Wanasema hivi, ukimwelimisha mwanamke kidunia umeisaidia familia nzima. Ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii yake nzima. Sikumbuki vizuri hadithi, watanisaidia mashehe ambao wako hapa, lakini yupo aliyepata kuuliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni yupi baina ya baba yangu na mama yangu nikimbilie kwake kwanza? Akatajiwa 10.
Akarudia tena swali hilo hilo, ni yupi nimkimbilie baina ya baba yangu na mama? Akaambiwa tena ummi. Mara ya tatu hivyo hivyo akajibiwa ummi. Mara ya nne ndo akaendelea kuja baba. Kwa hiyo haya mashindano kwa mama zetu, dada zetu, mabinti zetu,
Yaani hadithi hiyo umesahau.
mchezo basi usubirie pale ninapovuta pumzi ndio ufanye mambo. Ushawisha vitu vilikuwa vinatoka.
Ndio shida ukalili.
Naam. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo ni kwamba haya ni mashindano ambayo yana maana kubwa sana kwa dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu, wake zetu, mabinti zetu ambao watashiriki kwa ukubwa. Una mke usitikie.
Sasa kuna madada wamesema.
Ambao watashiriki kwenye haya mashindano. Lakini mashindano haya yatakuwa na mantiki kwao endapo sasa yatakamilika kwa sisi kuhudhuria kwa wingi, kuja kuonyesha kwamba tunawaunga mkono, kama ambavyo tunalipa zile 7,000, 10,000, 15,000 kujaza kwenye mechi za mpira wa miguu ambazo tunakwenda kwenye ule uwanja. Ndivyo hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, ikibidi pafungwe na screen kwenye uwanja wa pili wa Uhuru, watu waende kuangalia, sijawataja. Watu waende wakaangalia upande wa pili kwa sababu uwanja huku umejaa. Mheshimiwa Mufti, naitambua sana kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea. Tubadilike wenyewe, tujitambue, lakini tuache mazoea. Hapa kwenye mazoea mwisho hapa, tuache yale mazoea ya kuzoea kwamba kuna vitu ambavyo vinafanywa na watu wa aina fulani. Ndio maana tumealikwa wote, Waislamu, Wakristo na kila dini. Kwa nini nawaalika na Wakristo? Kwa sababu kwenye dini yetu sisi Waislamu, miongoni mwa watu ambao wametajwa kwa ukubwa ni Nabii Isa alayhi salam. Naye iko sehemu aliwahi kutaja kwamba atakuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuto kumtambua maana yake unakataa neno la aliyekuja weka vitu.
Sasa hapo, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayhi wa mubashirahum birasuli ya'ti.
Ulizopewa ziko wapi?
Qur'ani ukisoma tulia. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Endelea.
Mheshimiwa Mufti, huyu bwana amelitafuta na amelipata kwenye mashindano yetu kuanzia juzuu 15, zawadi yetu iwe sifa tu, hatutaki kitu chochote. Sisi tunataka sifa tu, kwa sababu ukipewa zawadi ile swala linaishia pale pale, ila ukipewa sifa unaenda kuwasimangia nje. Sema inshallah. Mheshimiwa Mufti, tufikirie hilo swala. Kwa hivyo kwa hayo machache Mheshimiwa Mufti, naomba nikupongeze mimi binafsi kwa kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea. Ukweli ni kwamba ni jambo ambalo limewasaidia waalimu wengi. Qur'an siku hizi kujifunza, nimejisikia haya mimi binafsi, nimejisikia haya kuona wapo watoto wa miaka 14, 15 wamehifadhi juzuu 30 kifuani mwao. Ni kwa sababu siku hizi hata walimu wetu wameacha shurba, bakora hakuna, zikitembea zinatembea za adabu, na mwanafunzi anataka kuja madrasa kesho, kwa sababu sisi wengine tulishawahi kukutana na hizo heka heka. Mheshimiwa Mufti, juzuu ya pili, la uksim yaumil qiyama, mimi iko Mwanga pale msikiti wa Sheikh Abdallah mdogo, lakini alhamdulillah ofisi ya Sheikh Walid hapa nasogea sogea, alhamdulillah, na inshallah tafikia azma. Wanafunzi siku hizi kutokana na zawadi wamekuwa ni watu wa kutamani kujifunza zaidi. Anaona zamani ilikuwa ili nisome nile bakora, lakini sasa hivi ili nijifunze, nikitoboa nikawashinda wenzangu wote, pana zawadi inanisubiri. Kwa hiyo jitihada inaongezeka zaidi na imekuwa namna bora ya kujifunza. Mimi nawaombea kheri wote watakaoshiriki mashindano haya kimataifa, lakini nawaita wote ambao watawiwa, mimi nikiwa mmojawapo insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sheikh utakuwepo bila shaka. Huwezi kukimbia kwa sababu pana kitu chetu pale, tuko watatu, hatoki mtu.
Hapo ulipomtaja Sheikh Walid, Ni kwamba anakufundisha au ulimtafuta kwa ajili ya ndoa?
Na
Au basi endelea. Maliza.
Kitege mbona uingilii kati? Mbona uingilii kati?
Sasa ngoja niamue mimi.
Basi kwa hayo machache na wakaribu, na inshallah yakawe mashindano yenye kheri. Kwa Mheshimiwa Mufti, nimefurahi kumwona mwalimu wangu pia yuko hapa. Mwalimu wangu yuko hapa, mwalimu wangu Zailai Kologori.
Zaila.
Na mwalimu Nuhu Jabir, darasa la 2009 Al-Haramain pale, Islamic Knowledge, Arabic Language na Jiografia.
Na wao pia wanakumbuka matokeo yako.
Hebu aseme baba, hebu aseme baba.